Tetesi zinazidi kuibuliwa kuhusiana na ukodishaji wa viwanda vinne vya sukari, huku baadhi ya wabunge kutoka eneo la magharibi wakipinga vikali hatua hiyo na kusema kuwa italemaza uchumi wa wakazi wa magharibi. Wabunge hao wameshangaa ni vipi kiwanda cha Nzoia kilikabidhiwa mfanyibiashara Jaswant Rai ilhali mahakama iliamrisha mchakato wa ukodishaji usimamishwe. Wabunge hao wanasema mwekezaji huyo alichukua usukani wa kiwanda cha Panpaper na kutoa ahadi ya kukifufua, ila hadi sasa hajafanya hivyo.
I was with the president, William Samoei Ruto, Honorable Sifuna, when we were having the economic forum that was to be held in Bungoma. The issue of leasing has come after elections. My friend, we want to stop these political turncoats. We cannot always be telling people this route. Now we are starting to learn some leaders. If they tell you that come and meet me there, if you want to meet them, you go there.
As members of parliament, we don't support it, and we are going to use all mechanism, even if it's maandamano, even if it's using the law, the courts. And we want also to know why is it that we had a court order and the court order was not respected.
This is daylight robbery. There is no other way of putting it. This is daylight robbery. And the issues that have been raised here, number one, there needs to be a transparent process. If you go to Bungoma, the people of Bungoma want Nzoia to be fully functional. They want the machines to work.
Tukisalia na